Hizi ni muhimu sana kwa wananchi wetu, na ni imani yangu kwamba kwa wakazi wa eneo la Kwembe wamekuwa wakizisubiri kwa muda mrefu. Mradi huu ambao sasa huko hapa, ambayo leo tunaenda kuzindua rasmi kwa ajili ya kutoa shughuli za afya kwa wananchi wetu, kama ambavyo tumesikia historia, ni mradi wa muda mrefu, kwamba huduma hizi zilikuwa zikitolewa katika eneo la mtaa wa Mnazi Mmoja, lakini kwa sababu ya maendeleo ambayo yanafanyika ya upanuzi wa barabara kutoka Kimara mpaka Kibaha, ilibidi zahanati hii iondolewe pale kwa sababu ilikuwa kwenye eneo la hifadhi ya barabara. Lakini ndugu zangu, niseme kama tunavyoelewa, mwaka 2015 serikali ya awamu ya tano ilipokuwa inaingia madarakani, yako mambo ambayo iliahidi bayana kwamba ingeweza kuyafanya, ni pamoja na kutoa huduma bora za afya. Na ndio maana pamoja na ukweli kwamba zahanati hii ilibomolewa eneo lile kwa sababu ya kuwepo kwenye eneo la hifadhi ya barabara, lakini haikuchukua muda, zimefanyika jitihada za kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa kata ya Kwembe na wananchi wengine wa maeneo ya jirani, kama ambavyo tumesikia kwenye taarifa kwamba ziko maeneo mengine ambayo yanafaidika na huduma za afya zinazopatikana katika eneo hili, ikiwemo na jirani zetu wa Kisarawe wanakuja wanapata huduma katika maeneo haya. Na kwa takwimu ni kwamba kiasi cha watu 59,000 wanatarajiwa kupata huduma kutoka kwenye zahanati hii. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma, na ukamilishwaji wa zahanati hii ni moja ya vielelezo ambavyo vinaonyesha kwamba wako watu ambao wako serious kutekeleza yale mambo ambayo serikali inatekeleza. Kwa hiyo mwanzo kabisa ningependa kupongeza hatua hizo ambazo zimefanyika na kuhakikisha kwamba sasa wananchi wetu wanaenda kupata huduma hapa. Zimezungumzwa, tumepata taarifa ya huduma ambazo zitakuwa zinatolewa hapa na zingine tumepita kuona, wako wataalamu ambao katika mabanda wametueleza huduma ambazo zitakuwa zinatolewa hapa. Ni imani yangu kwamba huu ni ukombozi mkubwa kwa afya za wananchi wetu ambao wako katika maeneo haya, ambao walikuwa wakienda maeneo mengine kwa ajili ya kupata huduma za afya, lakini sasa watakuwa na sehemu ambayo watapata huduma hiyo. Na ukiangalia hata huduma za chanjo, vipimo vyote ambavyo vinapatikana katika ngazi ya, kama ambavyo taarifa imesomwa, katika ngazi ya zahanati zitapatikana hapa. Huduma za kansa ya saratani ya shingo ya kizazi ambayo sasa hivi imekuwa ni janga na linasumbua wamama wetu wengi, lakini huduma za uzazi kwa dharura zitafanyika hapa, kwa sababu sisi wengine ambao sasa mnatuona tunazungumza hapa, bila hawa jeshi kubwa hawa tusingekuwepo. Nani kama mama? Mama oye! Sasa hizo huduma zote zinapatikana hapa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wataalamu wetu kwenye sekta ya afya wataendelea kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa nzuri, bora kwa ajili ya watumishi wa wananchi wetu. Ambao tumie fursa hii pia kutoa shukrani za dhati kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa jinsi ambavyo ameendelea kuitazama wilaya yote ya Ubungo kwa maana ya fedha za miradi mbalimbali ya maendeleo ambazo zinaelekezwa katika wilaya yetu ya Ubungo. Kama mtakumbuka, katika kipindi cha nyuma tumekuwa hatuna hospitali ya wilaya kwa muda mrefu. Hapa Dar es Salaam kwa wilaya zote tano zilizoko, wilaya ya Ubungo ndiyo imekuwa haina hospitali ya wilaya. Lakini Mheshimiwa Rais mpaka sasa ameshatupatia fedha. Kama mtakumbuka, hizi fedha aliziahidi wakati tulipokuwa tunapokea ndege, moja ya ndege zilizoagizwa na serikali, uwanja wa ndege pale, aliahidi kutoa shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo tunaijenga eneo la Baruti. Naomba nitumie fursa hii pia kuwajulisheni kwamba fedha hizi tayari zimeshaingia katika account za halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo muda si mrefu, na kwa sababu mradi ule unatekelezwa na Suma JKT, na mambo ya Suma JKT mnayafahamu, ni mambo ya hapa kazi tu. Kwa hiyo si muda mrefu pia tutakuwa na hospitali cha Mapinduzi ambayo ndio msimamizi wa ilani, kwamba tuhakikisha kwamba haya ambayo yana mipango mizuri ambayo ipo ya kuhakikisha kwamba zahanati yetu hii inapanuliwa na kutoka kwenye ngazi ya zahanati kuwa kituo cha afya iweze kutimia. Pamoja na hilo ulilolizungumza la matengenezo ya barabara ili watu wapite kwa urahisi.
Wanapokuja kupata huduma katika eneo hili. Naomba nikuhakikishie kwamba hayo tutayashughulikia na kuhakikisha kwamba huduma inayopatikana hapa inakuwa ni bora na nzuri ambayo itaweza kusaidia katika kuboresha. Fedha zilizotumika kutekeleza mradi huu ni own source, mapato ya ndani, na hiyo ni kwa sababu ya ukusanyaji mzuri wa kodi ambao unafanywa na serikali, lakini pia inahitaji ushirikiano wa wananchi wetu ambao katika shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya tuendelee kulipa kodi, kwa sababu kama tunavyoona serikali yetu imekuwa makini sana, serikali ya awamu ya tano imekuwa makini sana katika kuhakikisha kwamba zile kodi zinazokusanywa zinarudi kwa wananchi kwa maana ya kuboresha huduma mbalimbali za kijamii. Tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Na hata sasa hivi unaweza ukaona kuna baadhi ya watu unaweza ukakuta wamejikusanya wanajiita vyama vya siasa. Hasa vyama vya upinzani. Wamejikusanya wanajiita vyama vya siasa, lakini ukivifuatilia kwa makini unakuta ni mikusanyiko tu ya watu ambao zamani walikuwa wanatumia hizi kodi ndivyo sivyo. Walikuwa wanatumia hizi kodi ndivyo sivyo katika kuneemesha matumbo yao. Sasa hivi wamebanwa na serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo wamejiunganisha pamoja, wamekaa pamoja kwenye makundi na kujiita vyama vya siasa ili waendelee kulaghai wananchi wetu kwamba wana nia ya kuwaletea maendeleo, lakini kumbe si kweli. Kwa hiyo vile vile pia ningeomba tuwe waangalifu. Tunaelekea kwenye uchaguzi 2020, tutakapokuwa tunachagua viongozi, tuchague viongozi ambao watasaidia, kwa sababu mimi naamini, nasema naamini kwa sababu swala la uchaguzi ni kura, lakini naamini kwamba kwa kazi kubwa ambayo imefanywa na Dr. John Pombe Magufuli katika nchi hii kwa miaka 5 ambayo Wanatanzania wamempa ridhaa, sioni sababu kwa nini.
Fedha iliyojenga zahanati hii kama ulivyosikia imetokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Tulibajeti shilingi milioni 150, lakini kwa mwongozo mzuri wa serikali yetu ya kutumia wafundi wenyeji, waliojenga ni mafundi wenyeji wanaoishi ndani ya manispaa ya Ubungo, mpaka sasa tumetumia milioni 130. Na kama mlivyosikia kuna milioni 8 ambayo bado iko kwenye akaunti yetu na itaendelea. Lengo letu ni kufanya iwe kituo cha afya. Ninaamini chini ya uongozi wako, chini ya kiongozi wetu mahiri wa Chama cha Mapinduzi, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia ilani inataka nini katika.
Manispaa ya Ubungo ilipoanzishwa Julai 1, 2016, zahanati ya Kibamba ilikuwa miongoni mwa vituo 18 vya kutolea huduma za afya vianzilishi. Aprili 19, zahanati hiyo ilionekana kujengwa ndani ya hifadhi ya barabara Morogoro na hivyo kupewa hati ya kuvunjwa ili kupisha upanuzi wa barabara hiyo. Kutokana na umuhimu wa huduma za afya, huduma ziliendelea kutolewa kwenye nyumba ya kupanga mtaa wa Luguruni, kata ya Kwembe. Baada ya kuona zahanati imevunjwa, mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo alitafuta eneo la kujenga zahanati mpya lililopo mtaa wa Amani, kata ya Kwembe, lenye ukubwa wa ekari 2.5. Ujenzi wa zahanati hii ulianza tarehe 8 Julai 2019 na unagharimiwa na mkurugenzi kwa kupitia mapato ya ndani. Bajeti ya mradi mzima ni shilingi milioni 150. Fedha ambayo imeshapokelewa ofisi ya kata kwa ujenzi ni shilingi milioni 138 laki sita arobaini na nane mia saba na tatu na senti 19, na fedha ambayo imeshatumika mpaka sasa ni shilingi milioni 130 laki nane hamsini na mbili mia nne sitini na nane na senti 10. Tumebakiwa na jumla ya milioni nane na elfu saba mia mbili ishirini na tano ziro mbili ambayo itatumika. Huduma ambazo zitakazotolewa na zahanati yetu ni pamoja na wagonjwa wa nje. Wagonjwa wa nje watahudumiwa hapa kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Huduma ya baba, mama na mtoto itapatikana hapa. Huduma rafiki zitapatikana hapa.
Huduma za ushauri na saha pamoja na matunzo itapatikana hapa. Huduma ya kujifungua kina mama kwa dharura itapatikana hapa. Pia maabara ipo kwa vipimo vyote ambavyo vinatakiwa kupimwa kwenye ngazi ya zahanati. Hapo awali zahanati hii ilikuwa kata ya Kibamba. Baada ya kubomolewa imejengwa kata ya Kwembe, mtaa wa Amani. Hivyo kikao cha kamati ya maendeleo kata ya Kwembe UDC kilichofanyika tarehe 4 Juni 2020, kwa pamoja wameamua zahanati iitwe Zahanati ya Amani, ambayo sasa itahudumia wakazi wapatao 59,744, ambayo ni Kwembe, King'azi A, King'azi B, Mji Luguruni, Mloganzila, Mpakani, Njeteni na Msakuzi. Lakini pia jirani zetu kutoka wilaya ya Kisarawe nao watafaidika na huduma za zahanati ya Amani. Malengo yetu ya baadaye ni kupanua huduma na mwisho wa siku zahanati hii ipandishwe hadhi na kuitwa kituo cha afya, kwani idadi ya wakazi inakidhi kuanzishwa kwa huduma hiyo.